Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikifundisha mara kwa mara hapa hapa JJM Media Production Channel, okay? Kama pia wewe ni producer unahitaji vifaa vya studio original kabisa, lakini kwa bei nzuri kabisa, unaweza ukanicheki kwa namba ya simu unayoiona katika video hii, nami nitaweza kukufikishia vifaa vyako popote pale ulipo nchini Tanzania. Okay? Bila kupoteza muda, pia kuna masomo mbalimbali ambayo yametangulia yanayohusiana na masuala ya mix pamoja na mastering. Somo letu la leo litahusiana na jinsi ya kufanya mixi kwa ujumla ya vocal ya leader, lakini pia jinsi ya kufanya weka reverb pamoja na delay, yani kwa ujumla. Naomba usikilize hii kazi ambayo nimejaribu kuimba kidogo tu hapa, nimejaribu kuimba kidogo. Kwa hiyo naomba usikilize na wewe, alafu utakwenda kupitia kile ambacho nimeweza kukifanya hapa ili na wewe uweze kukifanya katika kazi yako unapofanya popote kabisa. Kazi ina sound kama hivi kwenye hichi kipengele, ni kadogo tu nilikoimba.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah. Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Okay, bila kupoteza muda, kama ulivyoweza kusikia, nitakwenda kufanya review ya haraka kidogo ili tusipoteze muda. Nitakwenda kuzima plugins zote ambazo nilizitumia hapo, nitazizima then nitakuja kuplay ikiwa tupu.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Okay, bila kupoteza muda tutakwenda kuiangalia sasa ndani yake nilifanya kitu gani na kitu gani. Kwanza nitakuja kuzima zote kabisa hizi mpaka hizi huku nitazima, then nitaplay ikiwa tupu.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Kiplay vocal tupu ina sound namna hii.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah. Umenipa furaha.
Okay, kabla ya kufanya mix ya vocal yako lazima ujue vocal yako inahitaji kitu gani ili uweze kufanya mix. Lazima ujue vocal yako inahitaji kitu gani ili uweze kufanya mix ya hiyo vocal au kuweka effect kwenye vocal yako. Hapa nimeweka effect nyingi sana. Unaweza kushangaa kwa nini nimeweka effect nyingi sana, lakini nataka tuende tukaangalie kitu gani ambacho nilikuwa nakisikia na kikanifanya niweke hicho ambacho nilikiweka hapa katika vocal. Okay? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nilianza nacho, nilianza kukata frequency ambazo sizihitaji. Kwa nilitumia FabFilter Pro 2 hivyo. Nafikiri nimeshafundisha kwenye masomo yaliyopita jinsi ya kukata hizi frequency na jinsi ya kuzisikiliza pia hizi frequency ambazo ni mbaya. Kwa hiyo nikakata hizo.
Umenipa furaha.
Mfano maeneo ya P huku umenipa pa pa. Nikakata zile P za huku kwenye base huku hatutaki, na huku kwenye maeneo ya high pia nikakata kupunguza high.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Okay, baada ya kufanya hivyo nikaipa nguvu sauti yangu kwa kutumia Klaatu A Mono ambayo ni hii hapa. Ya, hii ni Klaatu Mono kama unavyoiona hii hapa. Nikatumia plug hii hapa nikaipa nguvu vocal yangu ambako nikiplay na sound hivi.
Umenipa furaha.
Nikizima,
Umenipa furaha.
Nikiwasha.
Umenipa furaha.
Hitaji maelezo mengi, nikaja nikacompress tena sauti kuijaza.
Umenipa furaha.
Toa hapa,
Umenipa furaha.
Jaza.
Umenipa furaha.
Okay, na hii pia haihitaji nguvu nyingi sana, utaseti tu hapa sauti yako kule
Umenipa furaha.
inakozidi utaianzia pale inapoanzia kuzidi. Unapotaka ikompresiwe utashusha, na hiyo utashusha kwa ajili ya kupata space ya compression hapa. Kwa sauti yangu ilijaa kama hivyo.
Umenipa furaha.
Baada ya hapo nikaja nikaweka NS hapa kwa ajili ya kukata zile, nikapunguza masauti ya makelele, maana kulikuwa kuna imeshaanza kuingia, kwa nikaipunguza hapo.
Umenipa furaha.
Kwa sehemu ndogo sana nilipunguza.
Umenipa furaha. Yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah.
Kama unavyoona sauti yangu ilipungua kidogo, then nikaja nikaweka fresh air kwa ajili ya kupunguza ule mbezi mbezi, maana sauti yangu ilikuwa kama inataka isisikike vizuri. Nikaweka fresh air. Fresh air unaongeza huku huku na huku, unaongeza kidogo tu huku, usiongeze sana. Sikiliza.
Umenipa furaha. Yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah. Umenipa furaha.
Kama hivyo nilivyofanya. Kwa hiyo utaongeza kidogo, usiongeze sana kwa sababu unapofanya mix mwingine anataka hadi asikie plug imefanya jambo ndo anaweka nyingine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaharibu, mwisho wa siku unapata kazi mbovu. Kwa hiyo weka kidogo. Hii ukishaiwasha tu yenyewe automatic inakuwa inaongezeka. Haina haja hata kuzungusha zungusha huko, unaweza ukaharibu. Okay, baada ya hapo nikaweka de-esser kwa ajili ya kupunguza zile S kule mbele. Huku kuna maneno niliweka na S, kwa nikaweka de-esser.
Umenipa furaha.
Yenyewe nilishusha kidogo maeneo haya hapo kwa ajili na kama unavyoona hapa.
Umenipa amani.
Kwa hiyo inakula kula uchafu uchafu ule.
Umenipa furaha. Yeah.
Baada ya hapo nikaja nikatumia Soother 2 kwa ajili ya kupunguza ukali baadhi ya maeneo yenye frequency kali.
Umenipa furaha.
Niongeza kidogo hapa kwenye sharpness, niongeza kidogo hapa.
Umenipa amani. Ah, ah.
Ya, nikaja nikaongeza na hapa kwa ajili sauti yangu maeneo ambayo ni makali yaondoke.
Umenipa furaha. Umenipa amani. Ah, ah. Umenipa furaha.
Baada hapo nikaja kwenye autotune na yenyewe nikaweka autotune kidogo tu, sijaweka autotune nyingi, kidogo tu kama unavyoona. Niliweka flex kubwa ili sauti yangu isitetemeke sana. Kana sound hivi.
Umenipa furaha. Yeah, yeah. Umenipa amani.
Mwingine anafanya hivi, fanya hivi unasikia.
Umenipa furaha. Yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah.
Ya, mimi niliweka autotune kidogo, sikutaka isikike kama ipo. Kwa hiyo utaweka vile unavyotaka wewe kusikia. Then baada ya hapo nikaweka X noise. X noise. Sikiliza.
Umenipa furaha. Yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah.
Sauti yangu ikawa imetulia. Nikaja nikaweka DJ IQ hii hapa
Umenipa furaha.
kwa ajili ya kuinua maeneo ya high kidogo huku. Kwa hiyo unaweza ukachezesha hapa, chezesha huku na huku kwenye hizi alama. Kwa mimi nilishusha hapa kidogo kwa ajili ya ule kuna sauti fulani ambayo ya umu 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 ile. Nishusha kidogo hapa, nikipandisha kidogo hapa kwenye high.
Umenipa furaha. Yeah, yeah.
Nikaanza kupata sauti fulani ambayo ni natural. Kitu cha mwisho kabisa nikaja nikaweka IQ P1A hapa, ambayo hii inapatikana kwenye Cubase. Kaiweka hii.
Umenipa furaha.
Sasa hii nilivyoweka nilicheza na maeneo haya ya high kidogo, nilisogeza maeneo haya, then nikaja nikapandisha high kidogo kwa ajili ya kupata presence nzuri, matamshi yangu yakae vizuri. Lakini maeneo mengine ya bass haya huko siku ya nisogeza kidogo kwa ajili ya kupata warm, sauti yangu iwe na kijijoto fulani. Kwenye low niliacha low kama low, Ilikuwa huku, ilikuwa huku. Kwa hiyo sikuongeza chochote zaidi ya hapo. Huku nako sikuongeza kabisa, sikuboost. Kwa hiyo niliacha, sikutaka kuweka base, nikaacha, nikacheza na maeneo ya high kidogo kuipa joto sauti, ika sound hivi.
Umenipa furaha,
Zima hapa.
umenipa furaha, umenipa furaha,
Nasikia sauti ina kabezi fulani hivi. Weka hii inakuwa base inaondoka.
umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani,
Ya, kwa hiyo kama unavyosikia sauti yangu ikawa kavu kabisa, safi, haina makelele wala haina nini. Play.
umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani,
Sasa hiyo sauti natural kabisa. Ukishafanikiwa kupata sauti natural kama hiyo, ndio nikaja kwenye kipengele cha reverb. Kaja kipengele cha reverb ambacho ni hiki hapa. Kwa hii sauti yangu nilitengeneza hapa, nilitengeneza effects channel 1 na 2. Nikaanza na effects channel ya kwanza, nikaweka hizi plug tatu. Nitasendi sauti yangu kwenye hizi effects channel, nitaisendi, kisha isendi nitazima hizi, alafu nitakuja kuzionyesha jinsi zilivyokuwa zinafanya kazi baada ya kuzi.
umenipa furaha,
Then nikaja nikaweka delay, nitaifungua ndani. Delay hii hapa nilitumia H delay. Ili H delay nilishusha huku, huku nilishusha huku, nikashusha na huku, ikabaki tupu kama hivi, nikashusha na hapa. Delay ya kwanza hiyo. Then nikaja hapa chini ikawa na sound hivi sasa sauti yangu.
umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani,
Nikizima,
umenipa furaha,
nikiwasha,
umenipa furaha,
ya kama sauti ziko mbili hivi. Baada ya hapo nikaja nikawasha R-Verb stereo, mono stereo. Nikiwasha hii then nikaja nikaiseti kama unavyoiona hivi hapa. Nilikuja kubadilisha, nikaweka church, nikasogeza vipimo vyangu huku, then nikafunga huku na huku, nikashusha kidogo tu, hizi zinakuwaga hivi, nikashusha huku na huku nikashusha. Hii huku sikugusa, cheza na eneo hili tu kidogo, nikasogeza mbele, nikapata adjust kama hii, ambapo ikasound hivi.
umenipa furaha, yeah, yeah.
Nikizima,
Umenipa furaha,
kiwasha,
umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani,
sasa kuna wengine wakifika hapa wanaacha. Kwa hiyo inakuwa ile sauti yako ina mwangwi wenye joto. Ule mwangwi unatakiwa uwe mwepesi, usiwe na joto. Kwa hiyo tunaongeza IQ. Hii hapa ni FabFilter IQ ya 4 hii ambayo inaitwa Pro 4. Nilitumia hii nikaja nikakata ile eneo la low pamoja na high kule, nikaiacha mwangwi wangu sound hapa. Kiplay nasikika hivi.
umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Nikizima nasikia
Umenipa furaha, yeah, yeah.
boxi. Kiwasha
Umenipa amani,
ya kwa kamwangi kanakuwa katamu, yani kanapoa, kanakuwa katamu. Sasa hapa unavokata huku kwenye low, nilikata kwenye 500, then huku nikaja nikakata kwenye elfu ngapi? Hiyo unaweza kusogeza kidogo, sio mbaya, ikawa hivi.
umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Ya kama inavyo sound hapo, inakuwa sauti tamu kabisa. Ukifunga vyote hivi huku inakuwa sauti yangu ile ya mwanzo kule.
Umenipa furaha,
Kiwasha,
umenipa furaha, yeah, yeah.
kipiga na biti
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah. Umenipa furaha.
Ya kitu kingine nilichokuja kuongeza sasa, nikaja nikaweka delay. Bado nisikize kwa makini hapo kwenye kuweka delay sasa. Hapo kwenye delay niliweka H delay stereo, mono stereo, na vipimo vyake vilikuwa hivi. Nilishusha huku kama kawaida, huku nilishusha kidogo, sikufika mwisho, nilishusha mpaka, nilisogeza mpaka hapa. Then huku niliweka mpaka hapa, ili dubwasha linakuwaga katikati hapo. Kwa niliweka mpaka hapa, then nikatafuta ile ume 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 ya ile ume ume, kwa nilitafutia hapa. Kwa nilisogeza mpaka maeneo ambayo inakaribiana na ile ume, then nikaja nikacheza na BPM hapa kuziweka sawa, ikawa ina sound hivi.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani.
Then niwashe huku, niwashe hapa, niliweka kidogo pia hapa.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah. Umenipa furaha, yeah.
Sasa hivi vipimo ambavyo nimeviweka hapa, ukiweka vipimo vyako hapa feedback, maana yake kitu kitakachokifanyika kwenye ile vocal yako, sehemu ambako vocal inaimba kubwa kama hapa, mfano hapa hapa, unaona kabisa vocal inapoimba eneo hili hakutakuwa na kelele yoyote, yani ile reverb haitajirudia mpaka sauti imalize. Sauti ikimaliza na yenyewe itapokea. Ndio maana ya kushusha huku. Ukiliacha likienda huku juu, maana yake litatengeneza makelele huku. Kwa inabidi utakachokifanya wewe ufanye kitu ambacho kitakuwa kinaeleweka na kina akili. Kwa hiyo lazima uhakikishe unapokuwa unafanya delay, lazima uhakikishe delay yako unaiseti huku kwenye feedback, unapunguza kabisa feedback yako, either iwe hapa kwenye moja, maana yake sauti yako ijirudie mara moja tu, then inajifunga isiendelee kurudia rudia huku anakoimba itaharibu.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani.
Ukiweka huku ukiliachia huku utasikia makelele.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah. Umenipa,
Nasikia kuna mengine anarudia kule, kwa hiyo inabidi uifunge hivi, manake itarudia mara moja tu.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah. Umenipa,
Umeona kama paha hapa,
ah, ah.
ukiacha huku hujaelewa, sikiliza.
Ah, ah. Umeni,
Umeona, yani mpaka sauti inakuja naanza huku, lakini kule aha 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 bado zipo. Kwa hiyo lazima uweke hapa ili isije ikachafua kazi yako ikaonekana mbovu. Kwa hiyo weka hapa tu kwenye kinukta cha kwanza, then huku ndo unatafuta ile feedback nipa nipa, unaitafutia sasa huko. Ukishasogeza mpaka inapokaribiana, yani unazungusha ile dude mpaka inapokaribiana kuisikia ile kutokana na BPM ya speed yako, then unakuja unabonyeza BPM, unaanza kuzungusha hapo, unaitafuta ile inayofika sambamba na kile unachokitaka wewe. Hapa ndo nimeweka 139, sio lazima uweke 139. Hapa namba itabadilika kulingana na speed ya beat yako uliopiga. Kwa hiyo mwimbaji atakuwa anaimba kwenye speed yako uliomtengenezea. Kwa hiyo nafikiri utaelewa hapa, pagumu kuelewa hapa hapa, uelewe kwa makini hapa hapa. Yeah, kwa hiyo ukishaelewa hapa basi vitu vingine vyote vitakuwa vizuri, okay? Sitaki kutumia muda mwingi sana. Baada ya hapo sasa kuna kitu kingine ambacho nilikuja kukifanya, kwa sababu ukishaweka hii feedback hapa, ngoja niweke hivi, nizime hii EQ ya chini usikie kinachokuwepo.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, ah, ah.
Umeona, unasikia sauti zinapita mle ndani. Ili kukata zile sauti zisiwe na nguvu, unawasha pro hii kwa filter, unakata low huku, manake sauti yako iwe nyepesi, ikipita hivi isiwe inasikika humu katikati, inachonga humu ndani.
Umenipa furaha, Yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah.
Mbona ibidi? Manake hapa ilikuwa nimewasha hii. Sasa ukizima hii kama hujaweka umeashia kwenye delay peke yake, ukipiga ndo haya hapa.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah.
Umeona? Ukiweka hii ndo inakuja kutoa sasa ule ujinga.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani. Ah, ah.
Kipiga na biti yangu.
Umenipa furaha, yeah, yeah. Mimi ndiyo maana ninafurahi. Bwana wangu umenipa furaha, yeah, yeah. Umenipa amani, yeah. Umenipa furaha, yeah, yeah, yeah. Ndiyo maana ninashukuru.
Ya, mpaka hapo nafikiri nitakuwa sina la ziada. Kwa wale wote ambao watakuwa wamejifunza kitu, basi unaweza ukafanya wewe zaidi ya hichi ambacho nimekielekeza siku ya leo, ukapata matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo nimejaribu kuelekeza na nimetumia maiki ndogo kabisa, maiki ya hela ndogo sana. Kwa hiyo kwa ajili ya kuwafundisha wale ambao pia maiki zao ziko kwa bei ndogo, ili waone kwamba unaweza ukafanya kitu kizuri ambacho kinaendana na mazingira ambayo mtu anaweza akaona kazi yako ina ubora fulani hivi kwa sehemu. Kwa hiyo wale wanaohitaji vifaa vya studio pia unaweza ukanicheki kwa ajili ya kujipatia vifaa vya studio. Kwa wale ambao wapo katika grupu letu la maproducer pia unaweza ukanicheki nikakuadi katika grupu la maproducer. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production.